Sasa tunabariki kaburi. Tuombe. E Mungu, kwa huruma yako unazipumzisha roho za waamini wako. Tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, Na huyu mtumishi wako Baba Abate Placidus Mtunguja, ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake uiondolee na vifungo vya dhambi, ili afurahi ndani yako pamoja na watakatifu wako bila mwisho, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
After the Ndanda Abbey. Ndanda Abbey.
Bwana Yesu Kristo, mioyo yetu. Bwana Yesu alisema, mioyo yetu isihangaike. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Ninakwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena niwachukue kwangu, mpate kuwapo nilipo mimi. Basi Baba yetu Abate Mtunguja, tunasema kwa heri, maana mwili wako unarudia udongo ulikotoka, lakini kwa roho yako tunasema mpaka kuonana tena. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo katika raha ya milele. Sasa wekeni jeneza la Abate Placidus Mtunguja ndani ya kuburi tulilolibariki.
Wakati jeneza linaingizwa katika nyumba yake ya milele, watawa tunaomba kuimba wimbo maarufu wa Sipe, Unipokee e Bwana.
Unipokee Bwana, kadiri ya neno lako, nami nitaishi. Na usiniaibishe katika tumaini langu. Unipokee Bwana,
Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako na umande wa mbinguni. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu aiburudishe roho yako kwa harufu nzuri ya mbinguni. Abate Plasduce, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. E Mungu, roho za waamini wako zapumzika kwako. Ubariki msalaba huu utakaosimikwa juu ya kaburi hili, na umjalie mtumishi wako Abate Plasduce Mtunguja, ambaye mwili wake utalala ndani ya kaburi hili, ufufuko ambao mwanao amemwahidia. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Uandikwe ishara ya Bwana na mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii. Amani kwako. Ndugu zangu, Yesu alisema, mimi ni ufufuo na uzima. Anisadikie mimi atakuwa mzima hata baada ya kufa, na kila aliye mzima na kunisadiki hata kufa milele. Basi tumuombe baba yetu Plasduce Mtunguja tunayemfanyia mazishi yake leo.
Bwana Yesu, umjalie uzima wa milele, e Bwana. Mkaribishe katika kundi la watakatifu wako huko mbinguni, e Bwana. Watulize ndugu, jamaa na marafiki waliofiwa, e Bwana. Tudumishe wema na hisani kati yetu, e Bwana. Uimarishe upendo na amani kati yetu, e Bwana. Uinue mioyo yetu itamani kufika kwako mbinguni, e Bwana.
E Bwana, umjalie baba yetu Plasduce huruma yako, asipate adhabu kwa sababu ya matendo yake, maana yeye alijitahidi kutimiza mapenzi yako, na kama vile imani ya kweli ilivyomuunganisha na waumini hapa duniani, hivyo pia huko mbinguni huruma yako imweke katika jamii ya watakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa ni utaratibu wa kuweka udongo kwenye kaburi. Baba Priori aanze na afu nawakaribisha wahashamu maaskofu baba Priori waliopo nao wasogee hapa. Naomba washamu baba askofu wasogee hapa, mapriori waliopo, maaskofu wote karibuni. Okay, haya. Mapriori nao kwa niaba. Mapriori wote naomba sakarani pia. Mwakilishi wa askofu Anglikana kama yupo, makamu wa askofu Anglikana, Baba Provinciali Salvatoriani, mwakilishi wa jimbo, mwakilishi wa askofu wa jimbo la Tanga, wamama wakuu wa mashirika yote ya kitawa waliopo hapa, wamama wakuu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Tunaomba pia mganga mkuu wa hospitali ya Ndanda au mwakilishi. Tunamwomba baba mdogo wa marehemu pamoja na Father Anton na wanafamilia. Baba Father Anton, makamu wa askofu wa jimbo la Mtwara kwa niaba ya baba askofu Father Mwaya, wanafamilia pia, wawakilishi parokia Majengo, paroko Majengo au wakilishi kutoka Sakarani paroko Father Tuzinde kwa niaba. Basi mwisho tunaikaribisha kamati ya mazishi iendelee na utaratibu wa kufunika kaburi. Wakati kaburi linafunikwa, tutakuwa na wimbo unaimbwa. Baba Abate kutoka Hanga, Abate Tadei, na pia Baba Abate Siegfried kwa niaba ya wamisionari. Naomba mzee asindikizwe. Niwaambia viongozi wa parokia Ndanda na Kate, mwenyekiti wa Kate halmashauri Kate jimbo la Mtwara na parokia Ndanda. Baada ya hapo, naomba kamati ya mazishi ijiandae kufunika kaburi.